Wakati mwingine wa kipindi cha Soka Chap Chap, mtangazaji wako ni mimi Sale Ali Jembe nikitangaza kutoka hapa jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Global TV Online, tukiwa tunashirikiana na StarTimes. Leo habari kama kawaida tunaanzia na nyumbani na tunazungumzia kuhusiana na kujiuzuru na baadaye kuamua kurejea kwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambako kumezua gumzo kubwa jingine la shilingi bilioni 4 ambazo alizieleza ni sehemu ya mshahara aliotoa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Wakati akitangaza kujiuzuru kupitia akaunti yake ya Twitter, Dewji alisema pamoja na kutoa takriban bilioni 4 fedha za Kitanzania kwa ajili ya kulipa mishahara ya wachezaji wa Simba, bado timu hiyo imeshindwa kufanya vizuri hadi kufikia kufungwa katika fainali kwa bao 1-0 na Mtibwa Sugar. Pamoja na uamuzi huo, jana usiku, leo Dewji aliamua kusema kwamba ameamua kurejea klabuni hapo, akionyesha kwamba kilichotokea katika akaunti yake hakikuwa kitu ambacho kilitarajiwa. Hata hivyo, pamoja na yeye kuamua kurejea, gumzo kubwa mitandaoni na sehemu mbalimbali mitaani katika vijiwe mbalimbali linaonekana ni kuwa kuhusiana na bilioni 4 hizo, kwamba kama alisema ni mshahara anaolipa, je, mshahara huo anatoa kama msaada? Mshahara huo analipwa? Na kama atarejeshewa, anarejeshewa kwa namna gani? Lakini wako ambao wamekuwa wakihoji kuhusiana na mshahara huo kwamba kama Mo anautoa, anautoa kwa makubaliano yapi, au ni yale kuhusiana na malipo ya shilingi bilioni 20 anazopaswa kulipwa wakati akiwekeza kununua hisa Simba na kuwa mwekezaji. Mmoja ya watu waliohoji katika akaunti yake ya Twitter ni waziri wa mali asili na utalii Hamisi Kigwangalla, naye akitaka kupata ufafanuzi kuhusiana na hilo. Pamoja na Mo kurejea Simba, gumzo linaendelea. Shilingi bilioni 4, je, kama zinaweza kutumika kwa mwaka mmoja kweli kulipa mishahara? Wachezaji wa Simba wanalipa mshahara kiasi gani? Tunaacha gumzo hili liendelee na tunaamini Mo akipata nafasi atajibu na kuweka mambo sawa ili kuwapa nafasi mashabiki wa Simba na wapenda mpira nchini kuelewa nini kinachoendelea. Uhakika wa kiungo James Kotei hatakuja Yanga sasa umepatikana kupitia kipindi cha Soka Chap Chap ambacho kimeongea na rafiki wa karibu wa Kotei Thomas Akwei ambaye ni Mgana anaishi nchini Afrika Kusini na amekuwa karibu na kiungo huyo na kusema kwamba Kotei hakuwahi kuwa na mawazo wala mawasiliano au kufikiria kwamba angerejea Tanzania na kuichezea Yanga. Akwei amesema Kotei amekuwa akiwaza kuondoka Kaizer Chiefs na kurejea nchini Ghana na sasa yuko katika mazungumzo ya mwisho kumalizana na Kaizer Chiefs ambao tayari amewaeleza kwamba ana mpango wa kurejea kwao Ghana ambako amepata timu. Akwei amesema hakuwahi kumsikia Kotei akizungumzia kuhusiana na kurejea Tanzania na kuichezea Yanga, na kama swala la mkurugenzi wa GSM Hersi Said ambaye alikuwa nchini Afrika Kusini, yeye alialikwa na klabu ya Kaizer Chiefs na hakukuwa na mazungumzo yoyote kuhusiana na Kotei, hivyo hakuwa na mawazo ya kuja Yanga na bado anajipanga kurejea kwao nchini Ghana kwa ajili ya kuendelea au kuendeleza maisha yake ya kisoka nchini humo. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema pamoja na kuwa kikosi chake kiko katika nafasi ya 7, bado kina nafasi kubwa sana ya kuwa bingwa kama kuna mambo matatu yatafanyika ndani ya kikosi hicho. Eymael, raia wa Belgiji, ameiambia Soka Chap Chap kwamba anaamini kabisa kama kutakuwa na ushirikiano, umoja pamoja na upendo ndani ya klabu hiyo, ana uwezo wa kubadilisha mambo mengi kwa haraka na kuifanya Yanga kuwa moto wa kuotea mbali na haitakuwa katika nafasi ngumu ya kuipata Simba ambayo inaongoza ligi hiyo ikiwa na pointi 35 baada ya kucheza michezo 14, wakati Yanga ina michezo 12 ikiwa na pointi 25 katika nafasi ya 7. Eymael amesema ukiangalia tofauti ya pointi kati na Yanga ni 10, wakati wao wakiwa na michezo miwili pungufu, jambo ambalo anaamini kama watashinda michezo mfululizo wana nafasi ya kufanya vizuri, ikiwezekana kuifikia Simba na kuipita, na mwisho wa msimu wakatangaza kuwa mabingwa. Kocha huyo kwa sasa amekuwa akiendelea na mazoezi katika kikosi hicho ikiwa ni siku mbili tu baada ya kusaini mkataba wa kuinoa akitokea nchini Afrika Kusini na kuanza moja kwa moja kazi kama ambavyo tumekuwa tukiona katika picha mbalimbali ambazo zinatolewa na vyombo mbalimbali vya habari kwamba Eymael ambaye ana uzoefu mkubwa wa kufundisha soka barani Afrika tayari ameanza kuinoa Young African ya Dar es Salaam na Tanzania.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Na sasa ni utamu wa FA Cup kutoka nchini England ambao wiki iliyopita ilikuwa kwa mara ya kwanza umeanza kupatikana katika kingamuzi cha StarTimes. Utamu huo utaendelea kwenye kingamuzi hicho cha StarTimes wiki hii ikiwa ni nzuri zaidi kwa vigogo mbalimbali wakichanganyika na timu nyingine za madaraja tofauti wakishuka kuwania kombe la FA katika raundi hizi za awali, na Blackpool wakiwa wanaikaribisha Reading, ikielezwa kuwa moja ya mechi inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki ambao timu zao zinatokea ligi daraja la kwanza na madaraja ya chini. Lakini Tottenham ikiongozwa na Jose Mourinho wao wataikaribisha Middlesbrough, wakati Tranmere Rovers watakuwa wakikaribisha Watford. Newcastle wao wataikaribisha Rochdale, moja ya timu zinaonekana kuwa ni wabishi sana, na mechi hizo zikiwa zinachezwa leo. Lakini kesho Jumatano kutakuwa kuna mechi mbili na mechi moja ikiwa ndio gumzo, ambako Manchester United wao watakuwa wenyeji wa Wolverhampton, lakini Chelsea United wao wataikaribisha Cardiff wakiwa nyumbani. Kwa hiyo utamu huu unaendelea mfululizo. Baada ya Jumatano kutakuwa kuna mechi Ijumaa na baadaye kutakuwa kuna mechi Jumamosi. Kwa wale ambao hawajalipia kingamuzi chao cha StarTimes wameshauriwa kulipia ili kuweza kupata burudani hii ya kombe la FA ambao kwa sasa inapatikana katika vingamuzi vya StarTimes ambavyo kibei inaonekana iko chini, kwa sababu kama unavyojua mchezo wa mpira una mashabiki wengi na wengi wakiwa kipato chao si kikubwa sana, na ndio raha ya mpira. Kwa hiyo kama una nafasi, tulia uangalie michuano ya kombe la FA kupitia kingamuzi cha StarTimes. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha leo cha Soka Chap Chap. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe nikikwambia mpaka wakati mwingine tena, mambo yanakwenda chap chap.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.